Niweze kutambua ndugu yangu Senator SG wa chama chetu cha ODM, Senator anayetambulika Kenya nzima. Mombasa oye! Mombasa oye! Kwa vile kuna bunge la kaunti hapa, mimi naomba sasa nimuite ndugu yangu Spika wa kaunti ya Mombasa aweze kuzungumza kidogo. Spika, karibu.
Haya, haya, watu wa Mombasa, mambo? Mko poa? Kina mama, mambo huko? Huko? Basi leo ni siku ya mama na hatuna mengi, kama baba vile amesema hapa tusalimie, nimesalimia, tumwachie baba naye ataongea yote, na gavana Abdulswamad Sharif Nassir. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante sana. Kabla niite wageni hawa hadhi ya juu, wacha nizungumze kidogo. Kina mama hoye! Leo ni siku ambayo tunainua vyama vya kina mama, tunainua vyama vya vijana, tunainua watoto wetu wa second chance, watoto ambao walipata mimba za mapema. Nyinyi nyote mnajua Mama Zamzam nimewasha shuleni watoto 350. Mama Zamzam I'm sponsoring them full scholarship kuanzia mahali waliyemalizia mpaka mahali watakapomalizia kule mbele. Kina mama oye! Kina mama oye! Kuna vikundi hapa ambavyo leo vitakuwa vina benefit kutoka katika huu mfuko wetu wa Ngafu. Kina mama, mimi nawaombeni, hizi pesa si za kwenda kukaranga kachiri, hizi pesa si za kwenda kukaranga pilau, hizi ni pesa ambazo zitawainua nyinyi kina mama. Na mimi naomba kina mama, nyinyi, bila nyinyi hakuna uchumi ndani ya Kenya. Tunaelewana kina mama? Nyinyi sio mama mboga, kimewaramba kiwajawaramba. Leo mmemalizwa mjamalizwa? Hii taifa tunaona mahali inakwenda kina mama. Muliambiwa kina mama mboga mtang'ara, mkaambiwa kina bodaboda mtang'ara. Leo nyinyi ndio wa kwanza kuanza kulia. Jana nimepata kina mama pale Changamwe wamevunjiwa nyumba zao, wamekaa nje kwa baridi, hata baada ya kuwa ile Supreme Court imenullify mambo ile ya housing fund, lakini bado wakaonyesha ubabe wao. Mimi nataka niwaambie, ubabe wenu ni sasa, lakini ubabe wa Mungu utakuja shuka chini kwa rehema zake. Kina mama oye! Kina mama oye! Siku zote hata miaka ya nyuma baba Firauni aliingia akaharibu, ndio maana Mwenyezi Mungu akamleta Musa. Kwa hiyo sisi tumeona ya Firauni, tunaona anavyoangamiza Wakenya. Uchumi umepanda juu, maisha yamekuwa magumu, mambo yameharibika. Siku hizi hata majaji pia wanalia. Wale ambao walikuwa wanatuambia hot air, leo wanalia kule, wanababaika kwa sababu they made a wrong choice. Baba Raila Amolo Odinga alipita kura, na wale wanne ambao walikuwa wanatoa uamuzi katika IEBC ndio walikuwa wengi, lakini ile judgment ikawadharau. Leo wale wadharau kimewaramba kijawaramba. Tunaona watu wanakufa Kenya ovyo ovyo. Shakahola watu wameuliwa Shakahola, hakuna anayezungumza. Leo ingekuwa ni Muislamu hapa ndani ya Mombasa County, angekuwa kesha pigwa risasi. Lakini leo Pastor Mackenzie anapewa juice, anapewa mkate, anapewa mahali pa kulala. Nasikia wanaanza kumfunga mwaka mmoja sijui wa kitu gani, ndio waanze kuzungumza kesi zingine, wakati watu wakufa pale Shakahola, watu wameisha. Alitoka kwenda kuangalia Shakahola, wakamzuia kuingia kuangalia watu wake, kwa sababu walikuwa wanajua siri ya Shakahola wameifanya kitu gani. Lakini sisi tunasema liwe litakalokuwa, lakini hiko siku hata kama jua linawaka sana usiku utaingia. Kweli urongo? Hao kama wanaona wako ndani ya uongozi, iko siku wataondoka. Kweli urongo? Kwa hiyo mimi ningependa kumuita mtoto mmoja hapa, baba, kwa ruhusa yako, mtoto ambaye alipata mimba ya mapema. Mwanangu uko wapi? Ambao katika wale ambao nimewaregesha skuli, yule mtoto msichana yuko wapi? Ametolewa chini yule. Elizabeth Nafula. Elizabeth, Nafula, njoo. Sisi tuliahidi kuwa hawa watoto, niliahidi nitawaregesha skuli. Mimi basari yangu ni kidogo sana, milioni 3, lakini nafinya finya na hakikisha inakolea kila mahali. Huyu ndio mtoto wa mtoto. Baba, kama unaona, huyu ndio mtoto wa mtoto. Ukiangalia mtoto mwenyewe msichana ni mdogo sana. Na wako hao wako pale wamekaa, wako watoto 350 baba. Wote hao walizaa mimba za mapema na kisha nikaamua niwaregeshe skuli. Mimi nimesikia gavana wa kule Bungoma akisema kuwa hataki hawa watoto waregeshwe skuli. Mimi namwambia shame on you governor. Shame on you governor. Kwani wale wanaowapa mimba hawa watoto hatua gani umewachukulia? We are going to protect the girl child, whether you like it or not. For us to achieve the two-thirds gender rule, lazima tuwe na hawa watoto darasani. Lazima watoto wetu warudi darasani. Mama, sema jambo dogo kwa baba, tuelezee. Ongea tu haraka haraka, haraka haraka, haraka haraka, baba nataka kwenda.
Bwana Raila, Mheshimiwa Mama Zamzam na wengine, shikamoni. Mimi nasema ni asante mama yetu Mama Zamzam kurudisha shuleni na wenzangu wote ambao watu wa mama ambao wametushika mkono, nasema ni asante, asanteni.
Asante sana baba. Huu mtoto alikuwa amepotea, alikuwa paka anavuta bangi, anatumia drugs, lakini amesema atoke wazi ili awafunzie wenzake kuwapa hope. Na ndio mimi nasema I love you my daughter Elizabeth. I love you. Na by the way ameperform vizuri sana, amekuja na B+ hata baada ya kukaa nyumbani miaka 3. Hebu tumpatieni makofi Elizabeth. Asante sana, kazana mamangu, kazana. Haya, sasa nichukue fursa hii niweze kumuita gavana wetu wa Mombasa achukue kutoka hapa, nikaribishie Deputy Party Leader. Karibu gavana.